Sasa leo nikasema mimi kwa sababu huwa napenda kujaribu jaribu, wacha leo nijaribu. Sasa nikasema nitafanya video ili haya matunda yaonje pamoja na wewe mtazamaji, manake haya naona kama maajabu. Kule kwetu watu waita matunda ya nyoka. Kama haya sijui yafanana na haya, huwa yamea msituni, sijui yanafanana ama ni hayo. Lakini huku niliko, huku kwetu niliko, twayala, ambiwa yaliwa na matamu. Aloniuzia amesema ni matamu sana, ni mzee fulani ambaye namuamini. Alafu nikauliza rafiki yangu mmoja akaniambia paka kwao yako. Ni matunda mazuri na ni matamu sana. Sasa leo nataka tu ya. Sasa hata ona nimebambua ndani, ndani nabambua. Hivi si wanaona mtazamaji nabambua? Yaani ndani yana tembe tembe kama zaitwaje yale mapassion ndo haya. Sasa nataka kuonja. Naambiwa ni matamu, nimesifiwa, rafiki yangu mmoja sana amenisifia. Bismillah. Si mabaya. Yaka passion, yaka passion, kama kuna kauchachu kwa mbali, kuna kautamu kwa mbali. Ni matamu mtazamaji. Haya matunda kama nilivyokuambia yanaitwa manyetara. Lakini tafadhali marafiki zangu, ndugu zangu wa Mlima Kenya, nimeambiwa hilo jina la manyetara, aliyeniuzia ameniambia yeye ni Mkikuyu, anauza haya matunda, anayajua tu kwa jina la Kikikuyu kwamba yanaitwa manyetara, lakini akanambia hajui jina la Kiswahili. Kwa hivyo kama wewe uko hapo na unajua haya manyetara yanaitwaje Kiswahili ama Kizungu, tafadhali tuambie, mimi na mtazamaji tupate kujua, maanake siyajui, lakini si mabaya, maanake nilivyokuwa na wasiwasi, lakini nikasema nikifika tu ndani ya nyumba lazima yaonje. Si mabaya. Matamu. Kwa mbali yanakaa kama mapassion, kama embe ambalo liko karibu kuiva hivi. Ndo hayo manyetara mtazamaji, ni matamu, si tunda baya. Asante sana kwa kutazama. Maoni yako chini ya hiyo video kuhusiana na manyetara unayajua? Na kama unayajua, mnahitaji kikwenu. Si kule kwetu, ningeachiwa mimi. Kule ninakotoka ningesema haya matunda ya nyoka. Wewe kule kwenu unayahitaje? Yanaliwa ama hayaliwi? Hadi siku nyingine, nakutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.